Ninachoona kikubwa ni kupata nafasi. Unajua mchezaji ukipata nafasi, kadri unavyocheza confidence inaongezeka.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye hawezi kucheza mpira. Kila mtu anaweza kucheza mpira. Ila tu ni namna ambavyo anaweza kupata mwendelezo. Hivyo tu. Yaani kikubwa ukipata nafasi, mwendelezo wako ukiwa mzuri, basi utacheza vizuri. Hakuna siri nyingine zaidi ya hiyo.
Ndio. Wewe unafanya nini sasa kuhakikisha, kwa sababu ushaaminiwa unapewa nafasi, kuhakikisha una maintain na kuendelea kupata namba zaidi?
Mimi siwezi kukuhakikishia kwa sababu mimi sio mwalimu. Mimi ninachofanya ni kufanya tu kazi yangu uwanjani. Mengine atakayotokea mimi nita accept. Kama mwalimu ataendelea kunipa nafasi, basi nitaendelea kucheza. Mimi kikubwa ni kufanya tu kazi.
Ndio.
Mengine ya kumhakikishia mtu nitakuwa muongo. Mimi nabakiza kazi kwa mwalimu.
Ndio. Leo katika mchezo wa leo mmepata magoli 4, mmepata ushindi mkubwa sana. Mliwazidi wapi Dodoma Jiji? Manake mliwatawala kila idara.
Kikubwa ni mbinu tu. Nadhani waliingia na falsafa yao, nadhani hawakufanikiwa. Falsafa yetu ambayo tuliingia nadhani tumefanikiwa. That's why umeona nafasi nyingi za magoli tumetengeneza na tumefanikiwa kupata magoli.
Kiwango cha mdogo wako Twalibu Msheli, mechi yake ya kwanza akiwa na timu kubwa ya Yanga.
Kikubwa mimi naendelea kumuombea kwa sababu mahali alipotoka na hapa alipofika ni mahali tofauti, na of course leo kacheza vizuri. Mimi namuombea Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na aendelee kumjalia hivi anavyofanya, basi aendelee kupata mwendelezo mzuri, kujiamini kuongezeke, aende kufika mbali zaidi.
Una nini cha kuambia mashabiki leo? Ni mkesha wa mwaka mpya huu. Tunaanza mwaka mpya na zawadi nono mmewaachia.
Kikubwa tusherehekee vyema. Unajua unapoanza mwaka mwingine manake uanze kwa misingi iliyokuwa mizuri. Kikubwa tusherehekee vizuri, tujiandae vizuri. Ukianza mwaka basi uanze ukiwa kama mpya, kama mwenyewe, kama mwaka wenyewe unavyodai kwamba ni mwaka mpya. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unavyoanza basi uanze na matumaini mapya na kila kitu chako kiwe kipya.